Nimeamka hapa magetoni, hata sielewi inakuwaje kuwaje wanangu, yani da. Ni Jumapili fulani hivi tulivu. Lakini da, hebu tutokeni nje tukasome gate. Sio poa yani. Nakutana na warembo huku ndani huku. Mrembo Amy, mambo vipi? Uko poa? Za siku? Nimekumisi tu. Da, namuona mrembo fulani hivi kaeka vitu vyake nini na magani vipi yani ile. Tutokeni lakini tuanze tu ni nje huko. Tukaongee.
Kwa hiyo unajua kunionyesha.
Tukaongee na wana yani. Sasa sikuonyeshe vipi na wewe ni piska. Haya ni maeneo yangu, haya ni mazingira fulani hivi ya kuchill. Sio poa ni ise. Tafanyaje? Itabidi mwanangu hata ninawe uso kidogo. Naona da, sio poa. Sawa. Oya wanangu. Mnajua nini? Haya maisha sio poa ise. Sio poa hata kidogo. Unaweza ukafanya vitu vyote lakini kitu kimoja tu kikaja kikakukosti kwenye maisha. Tena kitu chenyewe ni cha kipuuzi na wala hukutarajia kwamba hiki kitu kinaweza kikakosti maisha yako. Na still kikakosti na ukaja ukajuta. Haya yote ni tupo kwenye hoteli ndo tunaikarabati upande huu. Ila upande mwingine uko sawa wote yani. Wote. Huku tunakuja kukutana na jamaa. Majamaa anafua ise. Hapa kuna jamaa mmoja anaitwa Mr. Pasco.
Sasa mbona chukua video ase?
Fresh, Pasco anaogopa video lakini wanangu kawaida hatuwezi kutuua. Hapa kuna jamaa mmoja anaitwa Matias aka jamaa fulani hivi. Tuachane naye tu. Sinida. Hapa tupo maeneo yetu fulani hivi ya kujidai, ndo hotelini kwetu hapa. Tunazidi kukarabati mambo ende, mambo ende. Wanangu kule yani wanafua nini pembeni pembeni hapa kuna garden fulani hivi. Huyu jamaa Matias huyu ndo mwenye hii garden. Ameipamba pamba nini. Si unaona jamaa mwenyewe anavyotuangalia, ameipamba pamba garden yake nini. Imekuwa kinyama hivi.